الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما قرانا وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. Naona wakati umeenda sana na uliobakia ni mdogo sana, lakini insha Allah tuwe tumeupatiliza kwa namna itakiwavyo insha Allah taala, na huu uliobakia tukamilishe darasa tuliokuwa tukiendelea nalo jana katika sifa za waja wema katika kutoa. Kutoa kwao huwa ni vipi? Tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika sifa zao namna ya kutoa, akatwambia walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Tukaelezea maana, baadhi ya maana yanayofungamana lam yusrifu wa lam yaqturu. Na aya kama hini yakhtalifiana kwa ikhtilafu ya tabia za watu. Yaweza kwako wewe jambo fulani likawa ni israfu na kwa mwenzako ikawa ni ubakhili. Kadhalika haimaanishi kwamba katika kutoa pia mwenzako aweza akatoa kila alonacho na asibabaike, na wewe ukawa hufai kutoa kila ulonacho. Angalia wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu na Sayyidina Abubakar walipokuwa wakishindana, akasema ma nafastu Abubakar illa nafasani, yani mimi sikushindana na Sayyidina Abubakar ila alikinishinda, lakini leo nitamshinda. Kukawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aandaa jeshi na watu waleta tabaruati zao, kila mmoja aleta kwa kiasi alionacho. Sayyidina Umar akasema leo ndo siku ya mimi kumshinda nani? Sayyidina Abubakar. Fi'lan akajitahidi, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, madha tarakta li ahlika ya Umar, umeachia nini familia yako ya Umar? Akamwambia taraktu nisfa mali, nusu ya mali yangu nimewaachia. Sayyidina Umar kujua kwamba mimi nimetoa nusu ya mali yangu, hakuna mtu atatoa nusu mali yake, nusu ayatoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ngoja tuangalie Abubakar leo ataleta nini. Sayyidina Abubakar akaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, madha tarakta li ahlika ya Abubakar, umewachia nini familia yako? Asema taraktu lahumullaha wa rasulah, nimemwachia Mungu na mtume, nimewachia Mungu na mtume. Sina nilonacho ambacho kwamba chaitwa ni changu, ila nimekileta kwako ya Rasulullah. Lakini hii hali haitegemei wewe peke yako, yategemea na uliokuwa nayo, kwa sababu usifanye namna hiyo ukasema na mimi kesho kuna mchango wa mayatima, sijui kuna mchango wa maimamu. Hakuna mchango ulioko mayatima tu kwa Waislamu. Yaani Waislamu shida yao mayatima tu. Lakini tujalie kuna mchango, watakujengwa msikiti, watakujengwa madrasa, watakujengwa wataka kusaidia wajane, wataka. Yaani mtu alete mali yake yote yawezekana, lakini kwa sharti. Sharti yenyewe iwe kama imani uliokuwa na wewe mwenye kutoa ni imani ya wale ambao kwamba uko nao huku nyuma. Na Sayyidina Abubakar hakuweza kufanya namna hii ila baada ya kujua mimi nyuma yangu nina family ambayo kwamba haibabaiki na kukosa.
Wakati Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu amekuwa aligura na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Asma ndio alikuwa mtoto mkubwa, na Aisha alikuwa haisika mwechu, hajui hata liendelealo ni jambo gani. Babu yao alikuja nyumbani, Abu Quhafa, babake Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, akaambia uko wapi babenu? Akaambia ameenda Madina. Amewachia nini nyinyi? Asma akamwambia ngoja nikuletee nikuonesha ametuachia nini. Akaingia chumbani akachukua mawe akatia kwenye kifuko fi surra. Zamani pesa zilitiwa kwenye kifuko namna hii. Angalia, Umeona? Umetuatia hizi pesa za kutosha kutumia na hawakuachiwa chochote. Babu yao akamwambia sasa wakiwa amewachia amefanya vizuri. Mmeona ameondoka tu hivi hivi akawatupa. Akamwambia la, hakututupa. Ametuachia. Ametuachia kitu cha uhakika. Kumbe kitu cha uhakika ametuachia nani? Allah. Lakini usiwalazimishe wao kukubali Allah. Waelimishe namna gani watamkubali Allah. Sio wewe kesho utasema bwana mimi naenda tablighi siku 40. Mume wangu saa chakula mmewatia Allah. Utakwambia la, tablighi yako ifanyie hapa hapa. Sio wewe umetoka wenda sijui Saudia useme nenda kutafuta riziki. Na sasa na hii miezi miwili ya kutafuta tutapata wapi sisi? Ah, usijali, Mungu huko. Mungu huko kuwa na wewe. Mungu aweko pamoja na wewe, uweko na wao. Sio wewe ndio hoko, Mungu huko kwa wao, Mungu huko. Mbona wewe Mungu kwako, wewe ukibaki hapa hako? Sasa mwanzo wajenge imani mpaka walikubali lile neno kwamba nimewaachia nani? Allah. Wawe walijua maana kuachiwa Allah ni nini, kwamba umewaachia ndio yatakiwa wategemee. Alonacho ataka yeye ajue Allah ni bora kuliko alokuwa nacho, na asonacho ajue maadamu ana Allah pia yeye hajakosa. Kwa sababu kafaa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut, yatosha mtu ahesabiwa ni dhambi ikiwa una familia wewe huwezi huisimamii kisawasawa. Wewe wajenga misikiti, wewe wasaidia walimu, wewe wasaidia wajane, wewe wasaidia mayatima, lakini familia yako nyumbani hulala na njaa au hawalali na njaa, lakini miskini watamani nyama. Wenku wakazana papa tu, leo papa huyu, kesho pawizi, kesho pandu, kesho na unao uwezo wa kuna ngala siku nyingine wanunulie kuku, siku nyingine nganunulie nyama mbuzi, siku nyingine ngaa nyama ngamia. Kuna watu hawajui kuwafurahisha familia yao. Usifanye israfu, sio kila siku chakula kwako hutupwa, la. Na ni makosa wewe kuwazoesha urafahia. Siku moja waambie bwana, chakula kiko, lakini leo nataka na sisi tulale na njaa ili tujue wale walalao na njaa huwa wako kwenye hali gani. Wafundishe siku moja watoto wako, sio leo dina wapi, kesho dina wapi, wewe siku zote dina wapi, leo dina hakuna chochote, dina hapa hapa, wala hakuna kuinuka mtu. Kwa nini ba? Sababu tutaka tukumbuke kuna majumba mangapi leo hayajawashwa moto, na nyinyi angalau mujue kukosa ni nini. Lakini siku hiyo lao wewe umewazoesha hawajui kukosa, siku wakikosa watakwenda kufanya ambayo hayafai. Sasa kutoa kila mmoja kuna hasab ya taqa fi imani, nguvu ya imani yake. Ikiwa wewe na familia yako muna nguvu katika kuamini, muna nguvu katika kusubiri, bismillah, anfiq wala takhfa min dhil arshi iqlala. Lakini ikiwa mustawa wa imani kwako ni fupi, usitoe kisha ukasema, ukiulizwa senti ziko wapi? Ah, Allah karim. Huna raha. Yani wewe umefanya kheri na umekosa raha, wewe umefanya taa na umekosa furaha. La, yataka wewe ulikuwa useme alhamdulillah, nilokitoa nimekitoa kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu akitakabali. Lakini wewe umekitoa na bado moyo wako hauwasiki, moyo wako haujaingia furaha, moyo wako haujafarajika, moyo wako una dhiki.
Na usitowe ukamdhiki alokuwa wako, usitowe ukamdhiki alokuwa wako. Sasa lakini si iko aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Qur'ani, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na tukaelezewa sababu yake ni kuwa ni bwana alikuja ni mgeni. Alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yastadhifu hadhihi al-laila, nani atamchukua awe ni mgeni wake usiku kama uno? Masahaba wakaona kwamba huyu mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mmoja, lakini hana uwezo. Mmoja akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitamchukua. Huyo amchukuae hajui nyumbani kuna nini, angalau sisi yoyote atokae hajatoka huwa kumeshajulikana nyumbani kutapikwa. Jamanini, watu wameishi maisha ya tabu. Yaani yeye ametoka hakika na hajui nyumbani kunapikwa nini. Leo hakuwati utoke kama hujampangia apike nini. Hakutoka, hakutoka. Wenda? Ah, naja. Hana vipi habari ya usiku? Nitakuja tutazungumza. Ah, hutoki, tuzungumze sasa hivi. Si ungoje hiyo usiku sasa hivi hata saa 10 bado. Ah, sende urudi kazini mpaka mwanzo tujue mbofulo muhogo, lakini tujue. Mwambie tandika mai ya utunwe. Ana ya Rasulullah, mimi nitakwenda mgeni wako nitamchukua mimi. Unacho cha kumlisha? Mimi nitamtukua tu, twende mwatende. Hakuulizwa na Mtume swalla sallam, ya akamtukua. Akifika nyumbani amwambia, nana mke wangu, mgeni wa Mtume huyo. Ah, sisi wenyewe hatuna chakula, chakula kilioko ni cha watoto wadogo. Akamwambia fanya bidii watoto wafanye mpango mpaka walale, chakula cha watoto tutampa yeye. Subhanallah. Angalieni jamani, watu walivyokuwa na imani namna gani. Hawa ni watu, kisha kuna mtu huja akawafidhuli akawatukana maswahaba. Yeye pangine mamake hawezi kumkosesha chakula mkewe kwa ajili ya mamake, kisha yeye humfidhulikia maswahaba wa Mtume asivyokuwa na adabu. Kweli waweza kuwapata watu kama wewe, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu mpaka ameelezea viswa vao, wayuthiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa, hata kwao kuna shida, kuna dhiki, lakini potele mbali tutastahimili, lakini huyo mgeni huyo hatolala na njaa. Fiilan mama ule akateza teza na watoto, watoto wakalia, basini basini, basini, mpaka watoto wakalala. Chakula akapekewa mgeni na yeye, chakula kiliyoko hakitoshi watu wawili. Mgeni kuna taa hapa, mgeni akiniona mimi sili ataniuliza mbona huli? Nikila yeye atabaki, yeye hatoshiba na mimi. La kufanya, taa ikapelekwa mkono ba, ikaangushwa, hakuna taa. Ah, tule, kwani wewe huoni mdomo wako? Ah, mimi naona, na mimi naona, atule. Ule bwana yeye wewe fanya, lakini chakula humsongezeshea ule mgeni, na mgeni naye hamsongeshei yeye, akisongeshewa huvuta yeye. Ndio hiyo changu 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 chako changu na changu changu. Ule bwana miskini kawa hali hutafuna tu, lakini chakula chote umsongezeshea nani? Mgeni. Mgeni akala mpaka kumaliza, kainuka mgeni akaenda zake. Asubuhi alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, Mwenyezi Mungu amefurahishwa sana bisani'ikuma, na ya ile kazi mlioifanya nyinyi ya salamu. Hebu angalia mgeni angekula hata nusu tonge angepata faida gani? Na hakula amekosa hasara gani? Mpaka leo kiswa chake kiko ndani ya Qur'ani. Naambia Mwenyezi Mungu ameshangaa sana na matendo yenu, akapaka ameiteremsha aya kwa ajili yenu, mambo yenu mlioyafanya. Ona sasa, Ukiwa wewe mume ni mume kama huyu na mkeo ni mke kama huyu, sio wanangu wasile nende kafembeo kwa mgeni. Una adabu kamwe? Wewe na mgeni wako hamuna adabu. Haula wala Mgeni wa mtume nende kwa mtume, mbona amekuya huku? Mume alikuwa mume na mke alikuwa mke. Lakini ikiwa wewe mume
Naam, naam, salam. Saa ngapi naweza kuya? Mimi ndo darasa hata mmekata darasa mimi kwa simu yako. Mmekata darasa, mimi sijajaliwa kupokea simu. Saa ngapi? Siwezi kukata darasa kabisa, yani mmesimamisha. Kama saa ngapi utatoka huko? Wewe utatoka. Mimi nitamaliza mapema kama wayataka. Nitakatisha mapema. Wao funga saa ngapi kulia kwani?
Poleni. Angalia wewe imani yako na angalia imani wale waliokuwa nyuma yako. Hakuna kitu kama imani. Imani yaweza kufanya jambo ambalo kwamba halifanyiki. Imani laweza kufanya jambo ambalo kwamba halifanyiki. Yote ni imani. Na kutokuwa na imani waweza usifanye jambo laweza kufanyika, lakini usilifanye kwa sababu huna imani. Ni wangapi? Angalia Saad bin Muadh alimwambia Mtume swalla sallam maneno ambayo kwamba ni mazito sana. Huyu ni kijana miaka 19. Huyu ni kijana miaka 19, lakini amwambia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, khudh min amwalina ma shita watruk ma shita. Haya mali yetu, chukua utakayo, wacha utakayo. Hili jambo rahisi, hili jambo kawaida, kumwambia mtu chukua utakayo na acha. Waweza kumwambia rafiki yako, bwana, ona hili duka langu, upendacho tukua, lakini sikiliza kubwa, walladhi fa wallahi alladhi nafsi biyadihi, na apa kwa Mola ule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, lalladhi ta'khudhuhu ahabu ilaina min alladhi tatrukuhu ilaina, kile utakachokukitukua wewe hicho ndo utakipenda zaidi kuliko utakachokibakishia. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Hapa ndipo pazito. Yaani wewe mwambie mtu, ya akhi, duka langu hili, utakachotukua mimi wallahi nitafurahi kuliko utakachonibakishia, akupelee yote. Basi salala kipewa pima enda shubiri. Lakini angalia namna gani kuwa filimani wa afika mtoto amwambia Mtume, wallahi nakuapia kile utakachokukitukua wewe sisi twakipenda zaidi kuliko utakachokutubakishia. Kwa nini awe namna hii? Kwa sababu ajua atakachokukitukua Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amewabakishia, atakachokuwabakishia Mtume ndio hakukitukua, ndio si chao. Kwani wewe kile utakachotolea sadaka na kile utakachokubakishia kula wewe, hebu sema kweli, ni kipi utakifurahia siku ya Kiyama? Ha? Lakini nani apenda walokitoa? Hapa jibu sasa. Ni nani anaopenda alokitoa? Ngoja nikuulize, nikupe mfano. Uko hai, mimi sijafanya kazi, sijui mambo ya mishahara, lakini nayasikia mada hunipanyi wenyewe. Kuna pesa zile hupewa za uzeeni, si ndio? Wewe umepewa mshahara ukitumia, upewa mshahara hukubakisha. Ule mshahara pesa upewao ni mkubwa kuliko zile ubakishiwao, si ndio kawaida wa namna hiyo? Au kuna wengine kazi yao kinyume, weke wao nyingi kuliko wapewao? Hakuna. Kwa fupi, hakuna anayepewa anayekewa nyingi kuliko anazopewa. Umenifahamu? Je, uko ambaye aekewao zake ni nyingi kuliko apewao? Hakuna. Kwa hiyo akiekewa sana pengine 30%, sio? Haya, sasa tuseme wewe hizi 30% unazoekewa Mpaka utakapozeeka. Na hizi 70% unazopewa kila siku, lakini ukipewa mpaka ikifika mwisho wa mwezi hakuna kitu. Lakini ni nyingi hizi, ni 70, hizi ni ngapi? Uzeeni utakapopewa utafurahikia na ule mshahara uliotumia, utasherehekea hizi uliopewa sasa yao? Jibu, uliopewa sasa hivi, basi ndio zile utangulizao kwa Mungu. Mungu utuwekea tena kwa Mungu. Sasa ni kinyume, upewa duniani ni 1%, 99% waekewa, lakini hatuipendi ile 99%, hatuipendi, twapenda hii 1%. Hii 1% ndio oh. Sahau bwana, lazima upate. Kwa hiyo walladhina idha anfaqu, ambao kwamba wakitoa, lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dhalika qawama, kutoa kwao kuna kwafanya uadilifu, hadhulumu huku, hadhulumu anachokitoa na hadhulumu anachokibakia, hadhulumu anayempa, hadhulumu anayemnyima, ndio maana yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, laisa minna man wasaa Allahu alayhi thumma qattara ala iyalihi, si katika Waislamu mja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemkundulia na yeye akawabania familia yake, si katika Waislamu. Makosa. We Mungu amekukundua kuwa bakhili wewe tu, usiwe bakhili kwa familia yako. Salala, kuna watu mabakhili wao, mabakhili kwa wana wao, mabakhili kwa wake zao. He, laisa minna, si katika sisi. Taka uwakundue familia yako kwa chakula, kwa mavazi, kwa kadiri ambayo kwamba mfumo wako wewe wahitaji uwe waishi kwa mfumo huo, lakini isikufanye ukasahau kujiwekea akiba kesho akhira. Na leo wengi wadai wapenda watoto wao, lakini kesho wao wana watoto wao watakuwa na vita. Mimi nakumbuka mmoja alinitaka ushauri, na hii mara nyingi hutokea, na mimi niliwaambia kwamba kazi yangu mimi ni ethical consultant, lakini lillahi taala sina ofisi. Wewe utaka ushauri niite tu mahala tukae tushauriane mambo yoyote insha Allah taala. Akanambia, bwana, mimi nina watoto kadhaa, wa kike kadhaa, wa kiume kadhaa, nataka niwafanyie jambo ambalo kwamba nikiondoka wasione kwa baba yao amewafanya nini, amewadhulumu. Oh, hilo tu. Akanambia hilo tu. Nikamwambia wajengee kila mmoja msikiti. Ha? Hukulipenda. Wajengee kila mmoja msikiti. Ha? Kamwambia wallahi, ikiwa watakulaumu sasa, lakini kesho watakuja kubusu miguu. Na wengi leo watoto wao huwasifu, babangu wao buda, lakini kesho yote mwewe baba, ulinifungulia kazi, kazi kama ile imenifanya mimi nisiswali jamaa, kazi kama ile mimi nisimtaje Mungu, kazi kama ile nsiende madarasani, kazi kama ile. Na sasa miskini hana income ya kiyama, ana akaunti kila benki, ila kwa Mungu hana. Miskini wallahi, kuna watu wana akaunti kila mahala ila kwa Mungu. Sikitisha, ambayo ya Mungu free, haina masaini, haina kuchunguzwa, haitaki huduma namba. Ukiekacho hakuna akijua wala hakuna awezao kukijua. Lakini hatutaki, tunataka hizi za kina huduma namba zichunguzwe, huku huingia vipi, hutoka vipi, hutumiwa kwa lipi. La haula wala quwwata. Hey, wapende watoto wako kuwaekea mazuri kesho. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Kwa hiyo laisa minna man wasaa Allahu alayhi thumma qattara ala iyalihi, si katika sisi Mungu amekukundulia kisha wewe ukawabania familia yako. Angalia wewe vipi mke wako wamwangalia katika hukuki, wazazi. Kuna watu hawataki kujua wazazi wao idi wamepata kitu gani, Watavaa nini? Muhimu yeye amepata nani aitwaje huyo? My wife. Hakuna mwitao mtu mke wangu. Mke wangu kwambia jina la kizamani. Waitaje? Sweetheart. Sema tujue, usiogope. Ha? Hani. Hani. Hani zini asali. Ukiona maradhi ya sukari ukimuita hani. Alhamdulillah. Ya akhi, wazazi. Aib. We Muislamu, watoto wako umeshakamilishia Idi, mke wako umeshamkamilishia Idi, mzazi wako hata kumfikiria hujamfikiria. Na pengine akikupigia simu, ma bwana, ma we subiri nawe, kwani tayari Idi? Baba, la ilaha illa Allah. Hey. Laisa minna man wasaa Allahu alayhi thumma qattara ala iyalihi. Hawa wazazi wako ndo familia yako ya kwanza. Ndugu zako Mungu amekukundua, waangalie na wao. Maskini hawana uweza, waangalie na wao. Majirani, wawekee haki ya ujirani. Kuna watu hupeleka sadaka misikitini na majirani zake wahitaji. Sipeleke, wape majirani, bora zaidi. Hata jirani kama si Muislamu. Wajua jirani, kuna jirani ana haki moja, kuna jirani ana haki mbili, kuna jirani ana haki ngapi? Tatu. Jirani awe si Muislamu ana haki ya jirani. Si Muislamu lakini ana haki ya jirani. Jirani nani Muislamu ana haki mbili, ana haki ya ujirani na haki ya ni jirani, ni Muislamu, ni jamaa yako, ana haki ngapi? Tatu. Ana haki ya ujirani, ana haki ya Uislamu, ana haki ya jamaa. Kwa hiyo jirani hata kama si Muislamu, umetinda nyama mpekee na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia ya Abu Dhar, ya Aba Dhar, idha tabakhta maraqatan fataahad min jiranak, ukipika supu usimsahau jirani yako. Leo kuna wangapi majirani hutoelea kwa harufu? Keti dirishani, mwenye ameshika mofa, samaki majirani. Penda, majirani wengine tena unasikia, hey, hawapenda kuomba, tamani watilie sumu. Fai. Mtume swalla sallam asema ukipika usimsahau jirani yako. Tuko jirani. Siangalie msikiti mwanzo, mwanzo kisivuke nyumbani, mwanzo kisitoke nyumbani, angalia nyumbani kuna wanaohitajia. Nyumbani mashallah, alhamdulillah, jirani kulia, jirani nyumba 40, juu nyumba 40, chini nyumba 40, kulia nyumba 40, kushoto nyumba 40, mbele nyumba 40, nyuma. Angalia jirani vipi. Yo watu wajua jirani. Boss, kumbe unakaa hapa wewe? Kuanzia lini? Mimi niko 2018, mimi niko kuanzia 2017 na mmeona na 2019. Subhanallah. Watu hawataki kamwe kujulikana. Mazala Jibril yusini biljar, Jibril alinihusia mimi kwa jirani, hala hala jirani walau kana baniani, hatta dhanantu annahu sayuwarithahu, mpaka mimi nikadhania kwamba sasa na katika wenye kurithi mmoja atakuwa ni nani? Jirani. Karibu na jirani awe atarithi, ana haki. Kuna fungu la jirani katika mirathi, lakini si haba hakupewa. Yesi hiyo atoshe hao familia. Hao familia upigana zishoka. Wallahi miskini. Hey, upigania na nini nyinyi mirathi ya nani? Uko hai alikufa na wewe hizo upigania nao ni za mtu alokufa na wewe mwishowe. Sasa kweli kuna akili kupigania kitu kimeatwa na alokufa? Na wewe utakufa. Kuna watu wallahi wameteta wakapigania mirathi mpaka na wao wakafa na mirathi hawakupata, walirithi utesi na sallallahu salama talafi. Sasa wamekuwa huyuta kule, mirathi hawakupata, wapete utesi tu, wamekwenda na wao watesi. Walikuwa ndugu wakipendana hawana dhiki, bila mirathi walikiishi vizuri.
Wamekuwa wataka mirathi, hawapendani na maisha, hawaishi uzuri, na mirathi haipatikani, na anaofaidika mawakili. Manake kile ikichelewa siku ile wakili kwambia basi mzee, vile bado hujapata pesa yako mzee, sasa pesa ya, unajua pesa ya, kuna print karatasi sijui nini. Vita vya ndugu faida kwa mawakili, vita vya ndugu faida kwa wakili. Baba nyiteteni, mawakili ufurahi. Kwa hiyo jirani, ndugu, ukianza na familia. Leo tukome hapa inshallah, maana mmeona hii simu iliyokuja yanitaka nitoke, sikupanga kutoka, lakini nayo ni dharura nitoke. Kwa hiyo nitakatisha darasa hapa, na wenye masala pia mtanisamehe, najua mko mna masala yenu. Jana kuna mmoja nilimwambia atauliza leo, nani hakuja leo? Haya, mimi najua kama ulikuwa kuna nafasi ya suala mungeuliza mambo yaliyotokea jana. Kweli si kweli? Watu wengi wana hamu ha? Ha? Unajua mambo yaliyotokea jana? Ha? Mambo gani? Wa Rais Uhuru aliswali msikitini Nairobi. Kama kuna suala lataka kuulizwa, kila mmoja hamu yake ni hilo. Je, yafaa? Tuko hapa. Kama kuna suala mimi najua watu wana hamu nalo ni kulizungumzia ni hili. Ilikuwa kinyume, iulizwe kinyume. Je, yafaa so kwa Muislamu kutoswali? Alhamdulillah. Nena faa mtu si Muislamu kuingia msikitini kuswali? Shukuru. Kwani ufaa so kwa Muislamu kutoswali? Ha? Sisi mwakustajabu kuona Waislamu hawaswali au wakustajabu kumuona aso kwa Muislamu huswali? Lakini watu wote ustajabu kumuona aso kwa Muislamu kuswali, aso kwa Muislamu kuswali ni raha, si raha? Muislamu kwa kuswali? Kuna Waislamu wangapi hawaswali? Kwa nini hatubabaiki na hilo? Kwa nini hatuingiwi na dhiki na hilo? Kwa nini halitukeri hili? Hili mbishara. Sawa meteza shere, sawa nini, lakini mefanya nini? Meswali. Memwona mtu mmeingia na salaba kaswali, mwateni aswali, kimaliza mwambie huu msalaba haufai katika Uislamu. Lakini ule si Muislamu ameingia msikitini kuswali, kheri. Ubaya ni ambaye ni Muislamu hakuingia kuswali na hakuna asemao. Lakini hii ni kawaida ya binadamu. Binadamu humea msitu mzima kwenye bustani, au sio? Ulisikia mtu akinena leo kuna na mti leo mmea. Lakini ukianguka mti mmoja watu wote, jana kuna mti umeanguka. Shamba zima limemea, hakuna alosema. Lakini kianguka mti mmoja kila mmoja, ndio sio? Hapa angalia, mimi nimekuja Mombasa hapa mtaani ilikuwa nyumba ya gorofa pengine mbili. Mara kishtuka Mombasa yote imekuwa majumba ya magorofa, au sio? Hakuna alosema na ianguke nyumba moja tu. Kuna jumba limeanguka. Yalojengwa hukuyaona wewe, uona liloanguka tu. Yaani basi mtu mmoja ameingia msikitini, alhamdulillah, kesho na Ruto naye aingie. Ni haba. Ubaya ni kumuona ule aliyoko msikitini imetoka ameenda kanisani kufanya ibada. Hapo ndipo mahala ambako kwamba tunataka tuulizane, tunataka tushangae. Manake mimi maana kuanena kama kuna swala ni hili, mimi ana sikulala kwa swala hilo. Yaani nimewashughulisha watu. Mmetumiwa na video zina na ishara, ustadhi huyu Uhuru ameingia msikitini. Inshallah Mungu atamwata huru na ukafiri. Ya Rab, mkumwombea Mungu, Mungu adumu ajalie awe ni mtu wa msikitini. Lakini kuna ubaya gani kafiri kuingia msikitini? Alhamdulillah. Ubaya ni Muislamu kutoingia. Jamani, ni Waislamu wangapi hawaingii msikitini? Nani anayeshangaa? Hii misikiti imejengewa nani? Hakuna Waislamu wasoingie misikitini. Hata juma la leo la mwisho ambao kuna watu Mungu ajalie wawe wenye kudumu wasitoke tena misikitini, lakini juma la leo huliheshimu. Hata juma leo juma mwisho twenzetu msikitini, Mungu ajalie wadumu. Ni haki Waislamu kutoingia msikitini? Lakini walipokuwa Waislamu hawaingii, hata kina Uhuru na Ruto na wao waingia. Mungu ajalie wawe wingi wenye kuingia.
Sasa nyie hamtaki kuingia, wakiingia wao mshangae. Alhamdulillah. Kisha napenda na nitanabaisha nukta nyingine hapa. Yule manake yule tatizo kubwa liloingia lilokuja mengia msikitini na ameswali, yafaso kwa Muislamu kuswali. Mmekwambia isofani alokuwa Muislamu kutoswali. Hii ndo jambo baya. Wewe Muislamu na huswali, hili ndo jambo baya. Lakini asokuwa Muislamu kuswali, hili ni jambo latakiwa lifanywe bishara na lifurahikiwe na Waislamu. Alhamdulillah, kuomba huyu si Muislamu ameswali, kuomba Mungu na waliokuwa Waislamu na wao wafanya nini? Waswali. Kini watu huru mengia msikitini. Wewe nena Mungu ajalie adumu. Kini huru mengia tena na kulaumu watu. Hai. Naam? Nenda kampijisha. Kama we kwako kuingia msikitini, nani alioweka Mkristo kuingia msikitini mpaka apige shahada? Niambie wewe. Ha? Kwani ukiingia msikitini umeambiwa usiingie kanisani? Mimi sifai kwenda kanisani? Nipe hoja, usiniambie tu mimi sifai kwenda kanisani. Nipe dalili. Hakuna Sayyidina Umar alibadilisha kanisa kufanya msikiti. Hakuna. Nipe kitabu hata dhaifu, hakuna. Tena Sayyidina Umar aliingia kanisani, nikupe sasa. Nenda mkafundishwa vizuri, nikupe. Sayyidina Umar aliingia akasema, lao sikuogopea kwamba nyinyi Waislamu mtalibadilisha ili kanisa, ningeswali raka mbili. Lakini akaliata kanisa likabaki ni kanisa. Hakuna hiyo, hakuna kitabu hata kimoja cha tarehe. Upo? Na hakuna tulokatazwa asokuwa Muislamu asiingie msikitini ila msikiti wa Maka. Fala yakrubanna masjid alharam ba'da amihim, peke yake. Msikiti wowote aingie kwa heshima kama wewe uingiavyo. Kwani Waislamu hapigani msikitini? Basi. Lakini mtu maana yake mimi naweza kualika mtu si Muislamu harusi yangu msikitini, mwambie umetuletea kafiri msikitini. Alokuambia haingii msikitini ni nani? Tuko. Hii ni nukta muhimu tuifahamu. Waingie, waipe heshima kama sisi tuwape heshima, tuipe heshima misikiti. Yosja na Kiislamu tuingilia na chepeo. Ayua chepeo, sijui mimi mzitaje hapa. Ha? Topa haya. Topa zile, hela topa za misikitini, hamuchoki, nde hamumeziva. Atikisha pengine watu atairegesha nyuma ila za namna. Tena wengine mijitu mizima bwana. Hapa Mombasa yako, kule kwetu amu alhamdulillah bado. Mimi nakumbuka amu kuna kijana cha Mombasa alikuwa harusini, alitukuliwa ile kofia ikatupwa namna hii. Uhuni wako weka nde. Manake sisi Amu hata mtu akivaa ile akipambana na mtu mzima huivua. Ye mwenyewe huona si heshima mimi kumsalimia mtu na yankula hiyo topa. Sisi Amu tuna hiyo. Sijui nyinyi watu wa Mombasa huko mnayo hiyo? Ahmad, ni kweli si kweli? Mimi nimeona watu, kuna watu lakini akipambana na mtu mzima au mtu mwenye elimu ataivua ile amsalimie, kisha hoyo airegeshe. Mtu ameona na mtu tu, si msikiti, ni mtu tu. Kweli wataingia nao msikitini? Lakini uangalie vijana sasa waingia nao. Mwingine ingia na fulana imeandikwa maneno sampuli sampuli, hataki kujali. Hasa ukiwa na harusi wenye kupiga mapicha hawa wengine, huyu watakuonesha yoyo mpaka msikitini. Wengine wamekuya nyufa za makalio ziko wazi. Taratibuni. Kwa hiyo haikuna katika sharia asokuwa Muislamu hafai kuingia mwanamke mwenye janaba, lakini hatutamwambia we, kwani tutamwambia hey, we una janaba huna janaba? Kwa sababu waliokuja kusilimu kwa Mtume walisilimu wapi? Msikitini. Mtume hakuambia subirini wapi? Nde. Huu msikiti wako wewe utakuwa bora kushinda wa Mtume? Wale wafdi Bani Najran, gurupu ilikuya wake kwa waume, Mtume akawaweka msikitini, wakamwangalia Mtume namna anavyoswali, namna anavyo, kisha Mtume akakaa akazungumza nao, kisha akaenda zao. Mtume akamwambia nyinyi Waislamu basi kaeni nje. Jamanini, tusomeni sera vizuri, tusomeni tarehe vizuri, tusije tukababaishwa hivi hivi tu.
Leo imekuwa gumzo, watu wengine wakali huwalani wale mashekhe. Shekhe gani hawa wamenunuliwa? Hata mimi niko tayari kama nkununuliwa kumtukua soko Muislamu kumtia msikitini, naambia ni mmenunuliwa bila senti. Taratibuni jamanini, kuna mambo msiyafanye makubwa namna hii. Leo ameingia Uhuru, kesho natiwe na Ruto, kesho kutwa naingilia na Matiang'i. Moya moya, asa walainike inshallah wewe Waislamu kweli. Huyu Isa ya kabuli itapita wapi? Lakini imekuwa hii ule kwani amesilimu takiani wewe? Wewe kwani umeambia hukumu watu? Mimi niliwatolea kisu hapa. Kwani si wingi Waislamu wengine mbasi tu. Nilitoa kisu hapa na mimi ndo namalizia maana nitaka kutoka. Niliwahi kukitoa sana hapa kisu hicho. Nikanena jamaa mlango tunene uko pale. Jamaa siku hiyo mzee, kuna jirani ya msikiti ni mzee si Muislamu. Alikuja na panga mpaka hapo, amevaa na kishoti tu, hata fulana hana. Kwa utungia pale msikitini watu, ana nini leo ule na panga leo? Bas kuangalia namna hii, kuna mtu miskini huyo hata kuingia, akitaka kuingia amemshika, amemvuta, ameenda naye. Watu wote sijui enda kumfanyia nini. Amekwenda baadaye unaona mzee amerudi na panga lote damu, na yeye mwenyewe damu damu. Muangalia akasimama mlangoni, nani Muislamu zaidi hapa? Watu wote wakainamisha kichwa. Mimi naulizia hapa, nani Muislamu zaidi? Mmoja akainuka akasema yule imamu. Imamu akasema wala mimi si imamu permanent, naletwa hapa kufanya mazoezi tu. Ule mzee akamwambia, jamanini, mimi sitafuti mtu kumuua. Mimi nina sadaka nataka kufanya kwa Waislamu, kuna mbuzi. Nimemwita ule jamaa amenichinjia, ameniambia yeye hajui kuchuna. Sasa natafuta Muislamu akafanye nini? Ha, kumbe watu huku watu testiwa kwenye imani, kila mmoja amedhihiri ukweli. Ha, wala si mimi Muislamu zaidi. Ya akhi, alhamdulillah, tushukuruni. Lakini lao tukifanywa testi baba, he. Nimeomba samahani suala, si, niruhusuni, manake nina dharura muhimu sana imenilazimu nitoke. Sijasema si muhimu. Wajua niwaambie kitu kimoja, mimi nikikataa suala na saa nyingine hutokea kwenye simu, mtu kwambia akakupigia simu, bwana nina swala, nikamwambia la, niko haitoweza swala dogo, swala laweza likawa, lakini jibu, kwa sababu siwezi nikwambie ndio sio, nitabidi nikuelezee kwa nini ndio. Mmefahamu ha? Tuko kesho inshallah, kesho ni fainali ya darasa. Naam. Jasa Jumamosi darasa waliko. Jumamosi ndo darasa lenyewe basi. Usikose kesho saa 6 uweko hapa. Mnisamehe tafadhalini, sikutaka kwangu, lakini mumeona kuna na shughuli muhimu sana itanibidi nitoke. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. La ilaha illallah alazim.